الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Tukiwa tupo ukingoni mwa kuimalizia salatu aljanaza au as-salatu ala aljanaza, tumesema kuwa katika takbira ya kwanza mwenye kusalia janaza atasoma suratul Fatiha, yani hii alhamdu ambayo tunaijua kawaida. Akisikia takbira ya pili atamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akisikia takbira ya tatu ataanza kumwombea dua maiti. Na dua ziko nyingi, sisi tulikuwa tunaishi na sampuli miongoni mwa sampuli za dua hizo: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقيه عذاب فتنة القبر وعذاب النار. Hii ni sigha katika sigha za dua hiyo. Sasa basi dua ziko nyingi. Almuhim, takbira ya mwisho ikifika, waduau inda baina at-takbirati al-akhirati wat-taslim mashru'. Akisikia mswaliji takbira ya nne, takbira ya nne ambayo ameileta imam ni sunna vile vile aombe dua, pamoja na kwamba baadhi ya ulama wamefika kusema kwamba kwenye takbira ya nne mtu anaweza kunyamaza kimya tu, lakini kwa sababu nafasi ni nafasi ya maombi, basi ni vizuri Muislamu kwenye takbira ya nne asikae kimya tu, apeleke maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo utaona maimamu wengine wakiswalia janaza, takbira baina ya takbira ile ya nne na salamu muda mdogo sana, akileta takbira ya nne Allahu akbar, kisha hapo hapo utoa salamu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu wengine katika msimamo wao hapasemwi kitu pale kwenye takbira ya nne. Ni sawa, iko hiyo kwa baadhi ya maulama, lakini ni vizuri mtu akaomba dua kwa nafasi atakayoipata. Dua ziko nyingi: Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Dua ziko nyingi za kuomba pale pale. Almuhim, baina ya takbira ya nne na salam, wako baadhi ya maulama ambao wanasema mtu anatosheka na kukaa kimya tu pale, na sisi tunasema ni vizuri mtu alete dua pale, kwa hadithi ya Abi Ya'fur kutoka kwa Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu ta'ala anhu, anasema shahidtuhu wa kabbara ala janaza, mimi nilimshuhudia yeye sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akiswalisha kwa kuswalisha swala ya janaza, akaleta takbira arba'an, takbira nne kama ambavyo ni maarufu kwa watu. Alipozileta zile takbira nne, thumma qama sa'atan, yani yad'u, kisha akasimama kwa kitambo fulani hivi anaomba. Baada ya takbira nne, takbira ya kwanza kumswalia Mtume, takbira ya kwanza kusoma suratul Fatiha, takbira ya pili kumswalia Mtume, takbira ya tatu kumwombea dua maiti, zile dua zilizohusika alizoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya nne akaleta Kisha baada ya takbira nne, thumma qama sa'atan, akasimama kitambo hivi. Yani tofauti na wafanyavyo baadhi ya maimamu. Baada ya takbira nne yeye utasikia kashatoa salamu, hata sekunde 4 hazifiki, akisha kusema Allahu akbar, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Wako wanaofanya hivyo na si makosa, si makosa, lakini si vizuri, kwa sababu nafasi ni nafasi ya dua. Basi anasema alipoleta takbira ya nne akasimama kitambo kidogo, anaomba, kaomba, kaomba dua, kaomba. Thumma qala, kisha akasema alipomaliza kuswalisha, atarauni kuntu ukabbiru khamsa, je, hivi mulikuwa mwaniona mimi, mwadhania mimi nitaleta takbira ya tano? Kwa sababu ya kile kisimamo kilivyokuwa kirefu, asa awauliza, mulidhania nitaleta takbira nyingine ya tano? Kwa sababu hiyo tumetaja katika hadithi zilizopita huko, iko takbira ya tano, takbira ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, iko. Sasa awauliza, kwa kile kisimamo nilichokisimama, mulidhania nitaleta takbira ya tano mimi? Qalu la, wakamwambia hapana, hatukudhania hivyo sisi. Qala, akasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yukabbiru arba'a, hakika desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mara nyingi alikuwa akileta takbira nne. Kwa hivyo na mimi nisingeliongeza zaidi hapo, hizi hizi nne zingelikuwa zinatosha. Na hiyo ni desturi, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta nne, lakini iko tano, sita wa hakadha kama tulivyotaja. Kwa hivyo hapa tunapata mafunzo ya kwamba salatu ala aljanaza kwa ukamilifu wake, kwa ufupi, kwa madhhabi ya watu wengi ni takbira nne, na takbira nne hizo watu wazishike kila pahala kinasemwa nini, isije ikafika pahala watu wanataka kuswalia janaza, wewe uko nje, uko nje, wewe mbona huingii msikitini ndani wewe? Ah, mimi na dharura. Dharura gani? Ingia kamwombee mtu dua huko. Kumbe anakwepa, hajui. Na mwingine anaingia hivyo hivyo, tunajiona kwamba tumeswalia wengi, kumbe wengine kimya, hawasemi kitu. Hasemi kitu. Kwa nini hasemi kitu? Kwa sababu hajui. Wasije kufuru hapa. Lakini kumbe mambo ni ya kawaida bwana. Nani hajui kusoma alhamdu huyo? Mpaka leo ni jambo la kawaida tu. Alhamdu ndio suratul Fatiha, mtu anaisoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin wa hakadha. Alikuwa hajui afanye bidii ajue. Halafu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa ya pili, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kisha dua kama tulivyotangulia kuzitaja ziko nyingi, yani sisi tumetaja moja tu kwa sababu ya umuhimu wake ya kuichambua chambua vile vipengele vilivyomo ndani yake, lakini ziko nyingi na nyingine ni fupi fupi, nyingine ni refu refu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Hivyo inatosha, maneno mafupi sana, lakini ni dua tayari ushamuombea maiti wako. Allahumma in kana muhsina, ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa huyu mja atakuwa ni mwema, fazid fi ihsanihi, basi mzidishie katika mema yake. Wa in kana musian, na ikiwa alikuwa ni muovu mwenye kuharibu, fatajawaz an sayiatihi, basi yakiuke uyasamehe madhambi yake. Aweza mtu kuyarudia maneno hayo tu basi ikawa tayari kwenye takbira ya tatu ashafanya wajibu wake. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi. Kama hamna chingine chokijua, rudia hivyo hivyo, rudia tu, rudia tu, rudia tu, wahakadha. Na kwenye takbira ya nne anaweza akasema mtu Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat birahmatika arhamar rahimin, hivyo tu, wahakadha. Kwa hivyo hiyo kwa ufupi ndiyo swala ya maiti. Thumma yusallim, kisha mwenye kuswali atatoa salamu taslimataini, salamu mbili, salamu mbili, mithl Taslimihi fi as-salati al-maktuba, mfano wa salamu zake anazozitoa katika swala ya faradhi. Kama unavyoswali ukitoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Ihdaha an yaminihi wal ukhra an yasarihi, takbira moja ataitoa kuliani na takbira moja ataitoa kushotoni. Kwa nini? Kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, thalathu khilalin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna an-nas. Kuna mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, lakini watu hivi leo wameyawacha. Watu wengi wameyawacha. Katika mambo matatu hayo akasema, ihdahunna, mojawapo, at-taslim ala aljanaza mithl at-taslim fi salat, ni kule kutoa salamu kwenye sala ya jeneza mfano wa kutoa salamu katika sala. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya desturi yake. Kwa kama kwenye sala watu wa salamu mbili, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, basi hata kwenye sala ya janaza utatakiwa utoe salamu vivyo hivyo. Hiyo ndiyo sunna aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya sana katika swala ya janaza. Wa qad thabata fi sahihi Muslim wa ghairihi, pia imethibiti katika sahihi Muslim, yani kitabu sahihi Muslim na vitabu vingine kutoka Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusallimu taslimatayn fi salam. Fahadha yubayyin, kwa hivyo hadithi kama hii inabainisha anna almurada biqawlihi fi alhadithi alawwal mithla at-taslim fi as-salah ay at-taslimatayn alma'hudatayn, watu wanatakiwa watoe salamu mbili kama ilivyozoeleka, lakini hivyo ndivyo itakiwavyo, salamu mbili. Lakini kwa sababu wanasema ahlul ilm, salamu ya kwanza ndiyo ya wajibu, ile ya kwanza ndiyo ya wajibu. Basi mtu akitoshelezeka na jambo lile la wajibu tu akaleta salamu moja tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha kageuka upande wa kushoto bila kusema chochote, akatoa salamu moja tu upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha kageuka huko. Akifanya hivyo hajafanya kosa wala hapati dhambi, na ile swala imetimia. Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa cha wajibu ni kile kimoja, na yeye amekifanya na amekitekeleza cha wajibu. Ama kule kufanya mbili ni sunna, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo mwenye kuswali akiwa amerukuu au amesujudu, akisema mara moja tu akiwa amerukuu, subhana rabbiyal azim, ishatosha tayari, ndo moja hiyo ya wajibu. Akiongeza ya pili na ya tatu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, hiyo sasa amefanya sunna na ambayo amefuata ule mwenendo wa Mtume katika swala, na hiyo ndo nzuri. Lakini ikitokea labda ana jambo la haraka, anataka kuliwahi, yeye ni msafiri, atakimbiwa na usafiri, basi swala yake anaweza akaifupisha fupisha kwa matukio kama hayo. Lau alitakiwa afanye tatu, anaweza akafanya moja, kwa sababu ile moja ndio ya wajibu. Akisujudu subhana rabbiyal a'la, kainuka. Wewe utasema hii jamaa swali haraka haraka, lakini kashafanya kile cha wajibu kinachotakiwa. Na hiyo inatakiwa ije katika hali fulani, isiwe mtu ndo desturi yake akiswali huu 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 huu, ainuka inama inuka inama inuka. Akiulizwa ambia watu cha wajibu ni kimoja tu, si cha wajibu ni kimoja tumeshafanya. Hapana, sio hivyo. Wewe unakosa ujira mkubwa pale unapoziwacha zile sunna katika ile sala. Idhan akitekeleza mtu wajibu wake, kile kitu kimekubalika na imetosha. Lakini kinyume na hivyo, kama mtu atafanya zaidi ya hapo kufuata mwenendo wa Mtume akaleta salamu mbili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, kwani unapoteza shingapi wewe ukileta salamu mbili? Shingapi zinakupotea? Assalamu alaikum huku, assalamu alaikum huku, shingapi zimepotea hapo? Haipotei kitu. Basi lete hivyo. Hivyo ndio Mtume alikuwa akifanya. Pamoja na kwamba ukileta salamu moja tu sawa, swala yako imetimia, lakini umepoteza nini ukileta salamu mbili? Ndio hivyo, mtu akizingatia atajua kwamba hakuna haja ya kuleta salamu moja, nilete salamu mbili tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma in kana biqasdi ta'lim, Ikiwa kwa makusudio ya kuwafunza watu sasa, jamii iliyoko pale ndo watu wanasomeshwa. Sasa imetokezea kipractical, sasa panaswaliwa, imamu wao akawafanyisha hivyo kwa salamu moja, kashawasomesha, kisha maiti imetokea ikaswaliwa, akaleta salamu moja. Katika mlango wa kuwafundisha wale wanafunzi wake inakuwa kama hivi, sio mbaya, hamna shida. Lakini kinyume na hivyo, basi ni vizuri imam alete salamu zote mbili. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.